Kila mmoja ametoa moyoni.
Nasema hamna risiti, hamna chochote. Ni utapeli mwenyekiti.
Mwenyekiti yupo atatusaidia yote haya. Sasa serikali iliwahi kutoa katazo.
Mm. Mm.
Nakumbuka Novemba 15 mwaka 2021 alikuwa waziri wa nyumba na maendeleo ya makazi Mzee Lukuvi alitoa kemeo kali kuhusiana na tabia hii.
Mm. Mm.
Sasa ni kemeo, hakuna sera, hakuna utaratibu.
Mm.
Ndio maana leo tumerudi tena kuzungumza yale yale. Sasa nakuacha na mwenyekiti hapa.
Mwenyekiti, ni utapeli?
Huu ni utapeli.
Ngoja kwanza watu wakusikie vizuri kwa sababu na mimi pia linanihusu hili. Ni utapeli.
Huu ni utapeli. Nasema ni utapeli kwa sababu gani? Kwanza, hizi ni mbinu ambazo mwenye nyumba anazifanya.
Mm.
Wakati mwingine anaweza na yeye mwenyewe akaitaka ile hela kwa makusudi tu, akatumia mbinu kukwambia kwamba kuna dalali wangu mahala fulani. Kumbe huyo mtu unayeambiwa ni dalali naye kapangwa kwamba bwana, kishapatikana ile pesa mimi nitakupa tu 5,000 yako ya kuondokea hapa, kinachobakia mimi nitakula mwenyewe.
Mm. Mm.
Na unaweza ukawakuta kwenye nyumba, aidha kama sio baba, aidha ni mama au ni mtoto, wanashare information namna gani ya kuipata ile pesa inayoitwa udalali.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho limekuwa kama ni ombwe limejitengeneza.
Mm.
Tutaishije huyu mtu ili ajue kwamba hapa kuna kitu kinachoendelea, kwamba ionekane kuna dalali kati ya mkono wake. Lakini mwisho wa siku unakuta unaambiwa ni ndani ya familia walikuchezea mchezo wewe, kama alivyosema ndugu yangu hapo kwamba nyumba kaitafuta mwenyewe, lakini baada ya kuitafuta na kuipata akaambiwa mtafute nani?
Mm. Mm.
Akaambiwa kuna dalali.
Dalali.
Na huyo dalali pia mwenye nyumba anakupa hiyo connection, muone mtu fulani.
Mm.
Yule mtu atakapokuja anakuambia anahitaji hela yangu ya dalali. Sasa unajiuliza swali, kweli nyumba mimi nimehangaika huko kote, nimekuja kuambiwa kwamba nyumba iko hapa, na nimekuja sikuambiwa na dalali. Nyumba nimeipata, mwenye nyumba atakuwa akamate nafasi yake kama mwenye nyumba kuwa bwana, kodi nyumba ipo na kodi yako ni kiasi gani.
Mm. Mm.
Lakini unakuta sasa unatengenezewa hako kambinyo kwamba haka kahela lazima tukatafune.
Kwa wakati mwingine haiendi kwa yule dalali,
Haiendi kwa dalali, ni mwenye nyumba, ni michezo tu inachezwa pale.
ni mwenye nyumba mwenyewe.
Yeah, wapo wanaochezwa hii michezo mingi sana, kwa sababu kuna kesi moja ilikuja ya mpangaji mmoja alikwenda kulipa mahala, akaambiwa kwamba kuna dalali kahusika.
Mm. Mm.
Sasa ikaonekana kwamba kumbe yule naye ambaye yuko kwenye ile nyumba naye alikuwa hataki atoke. Kwa akawa kuna mvutano hapa na pale.
Mm.
Sasa mwisho wa siku tukasema, wewe si kuna dalali?
Mm.
Umeambiwa kuna dalali na dalali ndio kakufanyia connection ya kufika pale.
Mm.
Sasa mimi sikuenda na dalali, lakini niliambiwa kuna dalali. Aliyekuja kuitwa kuambiwa ni dalali ni mtoto wa mwenye nyumba.
Mm.
Sijui umenipata sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba lile jambo linatendeka ndani kwa ndani. Kwa hiyo swala la udalali limekuwa sasa ni mchezo wa kitapeli unaochezeka mpaka ndani za familia za wenye nyumba.
Sasa tunalikwepaje wakati ni nyumba ya mtu kajenga mwenyewe, anaamua jinsi ya utaratibu wake wa kuipangisha mwenyewe ili huyu mpangaji apate haki sasa.
Kwanza swala la udalali.
Mm.
Swala la udalali. Kwa sababu kuna madalali wako aina mbili. Kuna dalali wa kimahakama ambao wanatambuliwa kisheria kwamba, lakini kuna hawa mtaani ambao sasa unakuta ni vikundi vikundi, au ni mtu mmoja akaweka kijiwe chake mahala, yani wote ni kwamba hawatambuliki.
Mm. Mm. Kuna hawa mtaani ambaye ameamua tu. Mm. Mm.
Lakini pamoja kwamba hawatambuliki, serikali mimi nafikiri ndio inawapa hiyo nguvu. Kwa sababu kama serikali ingechukua hatua, mimi nakumbuka kweli kama ndugu yangu alivyosema hapa kwamba Mzee Lukuvi alikuja juu kweli kweli kwa jambo hili kipindi kile, moto uliwaka kweli kweli.
Kivipi? Mm. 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 Kipindi kile ndio 2021. Mm.
Lakini Mzee Lukuvi pamoja na juhudi zile na kuondolewa kwenye ile wizara ikawa kama limezimwa, kwamba haliendelei tena.
Mm.
Sasa changamoto hii bado ipo na watu wanaishi nayo, na inaonekana kwamba sasa iko sahihi kwenye utendaji wao wa kila siku au maisha yao ya kila siku.
Mm.
Lakini serikali itakiwa itafute mfumo kwamba kama wananchi, kwa sababu ukimsikia mwananchi anapiga kelele, hawa ni wananchi wao, sisi wote ni wananchi wao.
Mm. Mm.
Sasa mwananchi anapopiga kelele, serikali ina wajibu wa kukaa attention kwamba hili jambo linaelekea sasa limekuwa ni kero kwa wananchi.
Mm.
Sijui umenipata. Lakini serikali inapokaa kimya, maana yake ni kwamba na yeye kuna eneo fulani wao wanafurahia hilo tendo liendelee kuwepo.
Mm.
Sasa mwananchi wako anaumia, lakini wewe unakaa kimya, maana yake ni kwamba unabariki kile kinachotendeka pale, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu hawa hawana vibali,
Kinachoendelea. Mm.
hawana utambuzi hai. Mimi niwapongeze sana jeshi la polisi, nawapongeza sana.
Madalali wenye vibali wanapatikana wapi? Yaani ili mimi nijue huyu nadili na mtu ambaye ni dalali aliidhinishwa.
Kwanza kwenye swala hili la upangishaji,
Mm.
madalali ni wachache sana ambao wana vibali, ni wachache sana.
Mm.
Nilishawahi kukutana na mmoja, kuna kampuni ziko kwenye mambo ya real estate, masuala ya ardhi huko ndio unakuta kuna watu wanaingia kwenye mambo, yani wanaendesha kampuni zile za uuzaji wa viwanja na nini, afu wanakuja kujiingiza kwenye mambo ya upangishaji huko kwenye majengo pia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukifuatilia undani sana unakuta na wao wahusiki, isipokuwa tu kwa sababu ni sehemu ya kujiongeza kimfumo wa maisha.
Mm.
Lakini vibali moja kwa moja unakuta labda nakutaga sana pale mahakamani, kama mtu labda kuna madai, mahakama inafika mahali inatoa maamuzi, unaambiwa bana, hiyo mali kama imepatikana basi dalali fulani aende akauze. Mahakama wanawajua, wanajua vizuri sana kwamba hawa ndio wenye vibali ambao wanastahili kufanyaje, labda kuuza mali.
Mm. Mm.
Lakini kwenye maeneo haya mengine kwa kweli hawa watu wako tu mtaani na hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa. Zaidi ninachokiona, polisi ndio kidogo naona wako makini sana.
Mm.
Wanawakamata, wanawapeleka mahakamani, wapo waliofungwa, wengine wako mahabusu mpaka sasa hivi. Lakini hizi ni juhudi za polisi kutokana na malalamiko ya wananchi wenyewe.
Nye kama chama sasa mnapendekeza mfumo gani sahihi wa watu kutafuta nyumba na kupata nyumba, kiachana hii ya kumpata dalali na kumpa hela ya mwezi na nini na nini? Nadhani hii pia inaweza ikawa sahihi, kwa sababu hii ndo imeshawabana watu, lazima wafanye hivyo ili waweze kupata sehemu ya kukaa, na bahati mbaya huwezi kuishi bila sehemu ya kuishi. Kwa hiyo lazima utatoa hiyo hela, utampa dalali
Ni kweli, kwanza hili jambo mimi naliona ni rahisi sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwanza hapa tuna wizara ya mawasiliano. Na hata juzi nimeona wana issue na masuala ya makazi.
Mm.
Wizara ya mawasiliano ni wizara ambayo ina connection na mitaa yote.
Mm.
Manake inakwenda mpaka imetoa na namba za nyumba. Kila mkazi mahala alipo kuna namba.
Mm.
Sasa kama tutatengeneza data kuhusu masuala ya nyumba na mahala watu walipo, mwenye nyumba yoyote tukatengeneza beria yetu au tukatengeneza database yetu ya kwamba sasa kila mwenye nyumba yake aingie kwenye mfumo ule wa kujisajili kule, ili sasa unapokaa wewe kwamba kama unahitaji nyumba unaingia kwenye nini?
Mm. Mm. Mm.
Kwenye mfumo.
Mm.
Ukiingia kwenye mfumo inakuonyesha sehemu fulani kuna nyumba, labda kuna chumba na sebule, labda kuna chumba choo, sijui na store, sijui kuna godown, sijui kuna frame ya duka, sijui kuna nini, vitu vyote vinapelekwa pale. Sijui umenipata.
Ndio.
Sasa huyu mwananchi yeye kazi yake ni kwenda kwenye mfumo. Kama vile unavyoona leo tuna mambo ya NIDA.
Mm.
Kwamba wewe bwana huwezi kujisajili mpaka uwe na namba ya NIDA. Kama namba ya NIDA huna basi huwezi kufanya chochote.
Mm.
Lakini vile vile angalia kwenye mitandao, wenzetu walivyo approve kwenye mitandao. Ukienda kwenye mitandao ya simu hii unakuta anakuambia hata kama uko Arusha, uko Mwanza, uko Dodoma, uko Mbeya, wao wanajua kwamba huyu ni mteja wetu na yuko eneo gani, na laini yako inafanya kazi vizuri.
Mm. Mm.
Ni mfumo ameuweka. Kwa nini na kwenye nyumba usitumike ili kuondolea watu? Ndio maana leo unaona wanakwambia usije ukapokea taarifa ya mtu ambaye amekuletea namba yake yeye, isipokuwa kuna namba imewekwa pale, labda namba 100. Hiyo ndio itakupa taarifa za mtandao huo kwamba unasomeka kwenye, au kama kuna taarifa yao iko 1 2 3.
Mm.
Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani watu walivyo approve kwenye mambo ya nini? Mambo ya kimtandao.
Mm.
Sasa tuna wizara ya mawasiliano. Wizara ya mawasiliano sasa hii inatakiwa, kwa sababu wamezungumzia wenyewe swala la makazi, sasa waingie kwenye mfumo, watengeneze sasa database kuhusu masuala ya makazi na kuonyesha kwamba kule waliko
Mm.
taarifa zifikeje na mwananchi ili asipate shida ya kwenda kutapeliwa tena. Maana hapo sasa hata dalali haingii. Sijui umenipata.
Ndio.
Anakwenda kupambana mwenye nyumba indirect. Bwana, mimi nimekuja, nimeingia kwenye mtandao, nimeona una nyumba yako hapa. Kwa nyumba yako nimeisoma iko 1 2 3, lakini kwa mfumo ulioona nimeona nyumba yako inanifaa.
Mm.
Na ameweka na bei yake elekezi pale. Sasa Tanzania kinachotuumiza sisi mpaka sasa ni kwamba dalali ndiye anapanga bei. Na ndio maana mwenye nyumba anamfuata sana, sana dalali. Yeye anakwepa kukwambia wewe ukweli, lakini dalali anakuja tena, anakuja kama vile nyumba ni mali yake. Anasema kile anachokiona kwamba kwake ni sahihi. Lakini mwisho wa siku ikitokea changamoto, dalali hutomuona tena. Unaambiwa yule alikuwa ni dalali, hahusiki, mimi ndio mwenye nyumba na mimi ndio nakabiliana na hii changamoto.
Kwa sababu hahusiki.
Sasa unamuuliza, alihusikaje huyu? Na mbona wakati tunafanya mwanzo kahusika, lakini sasa hivi hahusiki.
Mwanzo alikuwa anahusika.
Kwa nini? Na pesa yangu isitoshe kala ya mwezi mzima. Na kwa nini kala pesa yangu ya mwezi mzima? Yeye kafanya kazi gani kwangu? Kwa sababu sikufichi, mpangaji yoyote kutoa kodi ya mwezi ni hela nyingi sana.
Na tunazungumza hapa maana yake kuna mtu anapanga nyumba mwezi 500,000 au mwezi 400,000, 700,000 mpaka milioni, alafu inabidi ampe milioni huyo mmoja, dalali mmoja, hela ya mwezi.
Unaona? Unaona? Na hizo sasa unaona hiyo changamoto. Huu ndio utapeli wa hali ya juu. Sasa serikali ilitakiwa ili kuwalinda wananchi wake, kwa sababu serikali kazi ya kwanza ni kuwalinda wananchi wake. Sijui umenipata? Kwa kama tunawalinda, tunawalindaje? Moja ya ulinzi unaotakiwa kufanyika ni huu, kuhakikisha unamtoa mwananchi wako kwenye eneo ambalo ni hatarishi la maisha yake, kwa sababu pesa ambayo kwanza hii pesa hailipi kodi.
Na kuna mtu hapa ameandika anasema kwa maneno mengine madalali, anasema kwa maneno mengine madalali wanaikosesha kodi serikali.
Yeah, halipi kodi. Sasa lazima kuwe na mifumo kuhakikisha kwamba hiyo kodi inalipwa. Inalipwaje? Ni mfumo wa kuionyesha serikali, au serikali iweke yenyewe mfumo kwamba sasa tunataka sisi hiyo kodi tuipate. Tunaipata kwa mfumo gani? Lazima watengeneze database ya kuhakikisha kwamba hizi taarifa kwanza wanajua ni nyumba gani leo imekodishwa. Leo unaweza ukaiuliza serikali. Unaweza ukaiuliza serikali. Hivi kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam kuna nyumba ngapi zinapangisha? Hawajui.
Hawajui.
Hawajui. Manake ni kwamba hicho kitu kimeachwa kina hang tu, kipo kipo tu, lakini serikali inakosa mapato mengi sana kwa fedha hizo ambazo watu zinaingia kwenye mifuko yao.
Bwana
Serikali inakosa hela nyingi sana. Leo unaweza ukaenda hospitali ukakuta unalalamikia masuala ya afya kwamba watu sijui wanakosa vitu gani, sijui nini hivi na hivi. Lakini hiyo hela kama ingekuwa inachukuliwa na kuipeleka kule, manake huduma za hospitali zote ziko vipi? Ziko active. Manake pesa ipo. Kuna huduma labda unaweza kusema wananchi wanapiga kelele masuala ya barabara. Hii ni pesa ambayo ikiingizwa kule, manake hizo barabara inafanyaje?
Tunaweza kuishi bila madalali.
Tunaweza kuishi. Tunaweza kabisa. Tunaweza kuishi bila dalali, tunaweza. Ni mfumo tu. Haujasimamiwa ipasavyo.
Mmewahi kupendekeza kujaribu kushinikiza mamlaka?
Tatizo tulilonalo kwa nchi yetu sisi Tanzania ni nchi ambayo tuko huru sana. Tuko huru kwa maana gani? Unaweza ukaliona jambo hili linawaumiza wananchi na ukalisimamia vya kutosha kwamba jamani, huu mfumo haufai, lakini ukajikuta wewe ukaonekana wewe ndio kihelehele. Sijui umenielewa vizuri.
Ndio.
Ukaonekana wewe ni nani? Ni kihelehele.
Here.
Sasa kihelehele tunaweza kukushughulikia wewe kihelehele. Wale wanaendesha ule mpango wao ambao unaumiza wananchi, ikaonekana wao wanabakia kuwa salama. Kwa hili ni tatizo. Na ndio maana narudia tena kusema Mzee Lukuvi alikuja juu. Alionyesha kabisa chachu yake na ari yake na msimamo wake kwamba jamani, hili jambo hapana. Ni waziri wa kwanza kumuona katika nchi yetu ambaye alikuja juu kwenye hili. Lakini mwisho wa siku nini kilitokea? Aliondolewa kwenye ile wizara. Leo hakuna kinachozungumzika juu ya dalali. Na wananchi wanapiga kelele usiku na mchana kwamba jamani, tunaumizwa.